Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zina trend huko mtandaoni. E bwana, tupo na Kalima Story pamoja na Harmonize vile vile Rayvanny. Nimetoka kuletea habari ya kwamba Rayvanny ameonekana kucheka, ameweza kuposti listi ya wasanii ambao wametazamwa sana kwa mwezi wa nane kule YouTube, wasanii ambao wameongoza kwa kutazamwa sana. Na siku zote nimesema kwamba anayeongozaga hii listi huwa ni Diamond Platnumz. Sasa hivi ni almost one year, ni mwaka mmoja wakiwa wanatoa hii ripoti ya wasanii waliotazamwa sana, na kiongozi anakuwa ni Diamond Platnumz. Kwa Diamond anaweza kusema kwamba kiukweli muziki wa Tanzania ameshaujulia au East Africa kwa ujumla, watu wengi wanamfuatilia. Ndio maana hata ukiangalia views wake juzi ameweza kufikisha jumla ya watazamaji YouTube walikuwa ni milioni 1500, maana yake bilioni 1.5. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba huyu ameshapiga hatua kubwa sana, sasa hivi anafukuzia kufikisha bilioni 2 watazamaji. Sasa Kalima Story akaja akaposti list ile ya wasanii ambao wametazamwa sana kwa mwezi wa 8 na kuja kusema kwamba na kuposti kusema kwamba kwa Rayvanny umeamua kumcheka Harmonize wakati humfikii kwa chochote. By the way, nitakusomea listi za haraka haraka ya wasanii ambao top 10 ya wasanii ambao wametazamwa sana kwa mwezi wa 8 YouTube. Wa kwanza ni Darasa akiwa ametazamwa na views milioni 2.4. Wa 9 Ibra, wa 10 ni Darasa ametazamwa na views milioni 2.4. Wa 9 ni Ibra ametazamwa na views watu milioni 4.2. 8 Lavalava ametazamwa na watu milioni 4.7. 7 ni Nandy ametazamwa na watu milioni 5.3. 6 ni Alikiba ametazamwa na watu milioni 11.5. Zuchu ametazamwa na watu milioni 13.4. Mbosso ametazamwa na watu milioni 15.7. Harmonize ametazamwa na watu milioni 16.7. Alafu Rayvanny katazamwa na watu milioni 23.4. Diamond Platnumz ametazamwa na watu milioni 23.9. Sasa Rayvanny kaposti na kucheka sana kwa watu yeye hajaongea chochote, lakini Kalima Story amejihisi kwamba hicho kicheko anamcheka Harmonize kwa sababu Harmonize inaonekana kama vile kazidiwa na Rayvanny. Kalima Story akasema kwamba sasa Rayvanny anacheka nini wakati Harmonize hana hata muda wa kushindana naye, anampa pressure bosi wako na sio wewe. Kwamba Harmonize hana muda wa kushindana na wewe kwa sababu ni mdogo sana, anampa pressure bosi wako na sio wewe. Wewe hajasema kwamba mwenzake anajitegemea na yupo top 3 na yeye atoke alipe hela za Wasafi aanze upya tuone kama ataweza kupata hao views. Kwamba Harmonize anajitegemea na yeye kama Rayvanny anataka kujiona kama ni mkubwa basi atoke Wasafi aende ajitegemee na alipe hiyo pesa tuone kama ataweza kufikisha hao views alionao. Inawezekana akapata. Huwezi jua maisha ya mtu pia na strategy za muziki alizonazo na mbinu alizonazo. Huenda hapo pia anaweza kawa na mbinu anatamani kuzitoa lakini anabaniwa. Kwa hiyo huenda akijitegemea kabisa kawa yeye kama yeye kuna vitu anaweza kuvifanya akajikuta na muziki wake unafika mbali zaidi. Kwa hiyo vyote vinawezekana, kubuma pia na kutoboa. Wanasema kwamba bado analishwa, akitoka anasaurika. Wanasema kwamba kwani umekatazwa kucheka, mtu ananunua zake views na bado ni timbulo tu, hana jipya. Wanasema kwa hiyo mtu asifurahie maisha. Kalima Story, acha upumbavu wewe. Yaani mtu asifurahie afu unahisi kama vile anamcheka msanii wako. Wanasema kwamba Harmonize ana rebo yake na wasanii wake. Huyo Rayvanny akili zake ziko kwenye eti mauouou. Wanasema kwamba anamcheka Lavalava jamani, sio huyo Harmonize. Wanasema kwamba Harmonize sio size yake bana, akae kwa kutulia. Wanasema kwamba YouTube, anasema YouTube yake yenyewe hadi apewe ni milioni 100. Anasema kwamba YouTube yake yenyewe hadi apewe ni milioni 600 atakuwa kachanganyikiwa. Wanasema kwa hiyo hata maroboti yameshindwa kumfanya aongeze views aonekane kwenye chat na yeye yuko hata namba 2. Wanasema kialbamu kimemsaidia, subiri Konde atoe albamu tuone itakuwaje. Wanasema kwamba tulia wewe Kalima Story, acha upuuzi. Wanasema kwamba numbers don't lie. Kwa hiyo huyu hapo kazidiwa, msipaniki watu wa Konde Gang kwamba numbers don't lie. Kwa hiyo Harmonize kazidiwa, kwa hiyo msichanganyikiwe. Wanasema kwamba sikatazama because ya Paula asitusumbue. Paula ndo kasababisha Rayvanny katazamwa sana. Ni kwamba bila Rayvanny, bila Paula Rayvanny asingetazamwa kama alivyotazamwa kwa sasa. Na huyu anasema kwamba, anasemaje huyu? Anasema binafsi Mnyakyusa huyo, ona majina ya Wasafi yalivyoandikwa tofauti ni wengine, aliingia nini wakati sisi ndo waangaliaji, tukiwasusa mtajuta.
Kwamba majina ya Wasafi wameyabold yameonekana makubwa sana tofauti na majina mengine. Kwa kwamba mmoja anapata 1000 wanagawana na mabosi zake, na mwingine anapata 700 anakula mwenyewe. Nani mjanja? Harmonize yeye pesa ya asili akitoa ni ya kwake yeye kama yeye, lakini wewe Rayvanny ukipata unagawana na bosi, kwa hiyo usitutishie, huna chochote. Wanasema kwamba Rayvanny kwa nyimbo ipi jamani hadi amemzidi Konde Boy? Huo ni wizi. Wanasema kwamba anamcheka Lavalava jamani, sio huyo Konde Boy. Wanasema kwamba Kapani kikaona watu wanaenda Marekani kufanya show, kaja na views za YouTube. Yeye ni zaidi tu yeye azidi tu kuposti Paula ndio kilichobaki, lakini kwenye mziki hawezi kumfikia Harmonize. Rayvanny bado mdogo sana kwa Harmonize. Unasema kwamba umeona Lavalava anafukuzwa na Ibra. Unasema sasa anauliza anacheka nini wakati unaona namba anacheka nini wakati anaona namba kwa Rayvanny ana time na Harmonize, wala Diamond hana time naye. Harmonize ndo maana toka ajiongeleshe kuhusu YouTube mfalme kakaa kimya. Unasema kwamba kwani huyo bosi ana muda na korosho? Sasa si analazimisha tu, yani Rayvanny kamshinda huyo mwenyewe milioni 33 ataweza wapi? Aache kushindana. Okay, anasema kwamba Kalimasuri kwa sababu kasema kwamba Harmonize hana time kabisa na Rayvanny, ila yuko time na anapambana na bosi wake na Rayvanny ambaye ni Diamond. Wewe hapa sema kwamba kwa hiyo bosi mwenyewe atamweza bosi wapi wakati hamwezi hata Rayvanny kashindwa milioni 20 na kitu, lakini hizi milioni 33 za Diamond ataziwezea wapi? Acha kushindana, aache kushindana, akuze soko kwanza ndo ashindane. Wewe unashindana kila siku na kila siku watu wanakupiga bao kwa namba nyingi. Ukiona namba ziko hivyo ujue watu wanaweza kukulea na ukaishi bila wao kupata hasara yoyote. Harmonize bado ni mdogo sana, kwa hiyo akae kwa kutulia kabisa, asijichanganye kwenye level za kina Simba. Hawa ni watu wengine kabisa kwenye industry ya Bongo Flava. Wanasema kwamba Kalimasoli unamjaza sana mjomba Chumali, huyu hana kitu chochote. Wanasema kwamba sasa mimi najiuliza huyu Rayvanny nyimbo zipi ambazo zinamfanya mpaka apate views hao wote. Wanasema kwamba Kaibla ni kapumbavu kapo namba 9 alafu kanashindana na Vanny Boy. Hatari sana jamani, nchi hii ina mambo sana kiukweli. Wanasema sasa huyu Makonde zile views huwa ananunua za shingapi? Mbona hajawahi kuongoza hata siku moja? Chati zote tangu mwaka 94 till now kila mwezi anaburuzwa tu. Kwa hiyo bora tu aache mziki afanye mambo mengine. Wewe una maoni gani? Weka mtako sisi tukutane nao, tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.